Vizuri. Eh? Wako wapi jamaa? Wewe mwenyewe au nani? Jota. Yuko wapi? Jota Tabora. Yuko Tabora. Kwa nini sasa hajaja hapa? Nani yuko hapa? Upo wewe? Ongea Kiswahili kidogo. Hivyo hivyo, si ndio uko hapa? Au nani unaongea kwa niaba yako wewe?
Niko mimi hapa. Asante shari kwa
Asante sana. Ofisini hapa tumefika hapa. Unaendeleaje lakini? Sawa. Wapi sasa hivi?
Huu mshahara si unachelewa, basi hawa raia wafanyakazi wanakwenda wanaenda kukopa.
Acheni manyanyaso.
Wakishakopa zile hela, anaambiwa ukikopa 30 utaongeza juu pale 15,000.
Mimi nakwambia uhalisia.
Yaani unakuja kulipa tena 45,000, hata 70,000 unakopeshwa. Watu wakaja pale, wanakuja nyumbani mara nyingi kuja kunitafuta na wananielezea, wanasema ila ukisema sisi
Unataka kufukuza
Na mimi
tunafukuzwa kazi.
watu, nani anasema mnafukuza watu?
nasema hivi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sasa hivi hata yeye akitaka mimi nimpe hela nampa milioni nampa.
Nani?
Huyu hapa namkopesha.
Umpe ya nini?
Yaani iko hivi, unasikia mheshimiwa?
Yaani ile sio hela ya ofisi, ni
Labda tuseme kwamba
Kwa hiyo nyinyi ngoja.
hela ya mtu binafsi.
Kwa hiyo nyinyi humu ndani pamoja na kuachana utaratibu wa kazi wa kawaida, nyinyi humu ndani badala ya kuhakikisha kwamba mishahara watu wapate kwa wakati, nyinyi mnatumia fursa hiyo hiyo ya watu kuwakopesha hela kwa riba ili mfaidike.
unasikia mheshimiwa?
Hamna, yani iko hivi.
Mnafanya biashara ndani ya biashara.
Mheshimiwa, ngoja niwaambie.
Ni anakuja mtu anaazima.
Kwa mfano kuna binti moja yuko nje afanye kazi huko.
Kwa mfano
Huwa anakuja hapa getini anakaa pale. Anakopesha kwa hela yake yeye mwenyewe na sio mfanyakazi wa humu ambaye anakuja anakaa pale getini na anasubiri hela yake, akichukua anaondoka.
hela yake mwenyewe, sio mfanyakazi wa humu, na ni mtu ambaye anafanya kazi zake nje kabisa. Anakujaga na tarehe
Hata kama mkimuita hapa, hachukui hela yako.
atasema Jumatano anachukua anagawa mshahara hapa. Utakuja mkute dada anakaa getini hapo anasubiri watu wanaotoka mle, anachukua hela yake.
Kwa hiyo watu wanaokopesha au wanaokopeshwa wasisikize Satesh.
Lakini huyu sikasema huyu, si tumemsikia hapa amesema na amethibitisha kwamba huyu
Satesh ndio Satesh.
Ndio maana anasema hivi, sio
anakopesha pia. Sasa unasemaje kwamba mtu yuko nje huyu anataka sema
Satesh hapa
nakupa mfano, ndio ambaye nakupa mfano kwamba hata mimi mwenyewe hapa akitaka nimkopeshe, natolea mfano kwamba mimi mwenyewe akitaka nimkopeshe namkopesha kama ninayo.
nje? Mimi ninachozungumza, watu wapewe mishahara yao kwa wakati, kwa sababu watu wana shida na maisha yao.
Ndio akwambiaje? Wasikia mheshimiwa,
sawa, hilo liko
Haiwezekani
mimi sijakubishia.
sawa.
nyie mkae na mishahara ya watu alafu mnasingizia kampuni mara tarehe za sikukuu.
Ndio maana akwambiaje? Subiri nikwambie kitu kimoja, sawa?
Huyu sana anaongea anasema sikukuu.
Ndio maana mimi hilo swala mimi ndio maana sijafanyaje?
Mimi nitamtafuta Rajivu, nani yule nani, Raja nitaongea naye.
Naomba nimalizie.
Subiri, azungumze kwanza.
Ndio maana hilo swala mimi sijafanyaje? Sijaliingilia swala lini la mshahara, nimekuelezea jinsi lilivyo, ila hilo swala la hela kwamba inatoka ofisini ya riba, hilo ndio nimeliongelea mimi.
Kwa hiyo nyinyi mnaruhusu mtu atoke nje aje afanye biashara hapa SACCOS kiwandani kwa wafanyakazi.
Yaani hafanyii hapa, hafanyii humu ndani.
Kwa nini anaingia kiwandani? Wewe umesemaje anaingia wapi?
Anakuja kukusanya hela zake getini,
Umesema anaingia ndani.
Anakuja kukusanya, anakuja pale
anakusanya hela zake
Getini.
getini
Nyinyi si ndio
getini nje.
kukusanya hela yake,
mnamruhusu getini hapa ni nani?
Hatumruhusu ndani, ni nje getini pale anasimama na anakopa kule
Haiwezekani. Na
anakuja pale.
nje, wanaenda kukopa hela nje.
niliwahi kukupigia simu, kukueleza hili jambo.
Wanaenda kukopa hela nje.
Sasa nyie mko tayari tuwalete wale watu, alafu muandikishe, lakini wakishasema msiwafukuze kazi.
Haujawahi kuniambia mimi swala. Walete. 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 Walete.
Afukuzwe na nani?
Waletwe hapa waje waseme full data.
Sasa tunarudia kuongea.
Hawezi akafukuzwa.
Walete hao watu. Hakuna mfanyakazi hata huyu mmoja. Ila ndani ya wafanyakazi kuna wafanyakazi wao kama wao ambao wana hela. Anakuja kwako bana, niazime shilingi kadhaa nitakurudishia. Ila sio swala la ofisi. Haliko kiofisi kabisa. Mzee Daudi yuko hapa.
Zile hela zinatolewa humu ndani na Satesh. Ngoja basi subiri.
Hakuna hela. Nisikilize mimi sasa, sawa?
Mimi sasa nisikilize.
Nisikilize mimi naye kwambia.
Si ndio?
Mimi ndio naifanya kazi humu, sawa?
Subiri, subiri zungumza umemaliza.
Subiri ni kwa hatoi, ngoja kwanza.
Satesh anatoa hela. Haya.
Ngoja wewe ongea.
Hatoi hela Satish. Sawa?
Anatoa hela nani?
Ni watu humu ndani binafsi wana hela zao. Sawa eh? Watu wanafanya hicho kwamba mtu ana hela yake anakopesha kwa riba.
Kwa riba.
Ni mtu binafsi, wala sio ofisi wala sio nini. Na wala sio haitoki kwa Satish hela hata siku hii. Sasa nimemaliza.
Umemaliza. Satesh anatoa hela.
Ngoja Jotam nikwambie kitu kimoja, sawa? Ni hivi, mfanyakazi yuko kiwandani kwako anafanya kazi, sawa? Hana hela mpaka siku ya mwisho wa mwezi hamjamlipa hela. Kinini kinatokea? Kinatokea hivi. Mi nisikilize.
Tumesema hela sasa hela tujapata kwa sababu gani?
Naomba
Wewe unajua. Wewe unajua hiyo pamba sio ya kwetu, ni ya wala. Wala wamechelewesha malipo, tumewaeleza.
nisikilize basi. Nisikilize basi. Umesikiliza?
Unaona, hivi tumechelewa.
Oh, Jotam. Huyu anaongea nini hapo?
Shida ndogo ndogo, kama mtu ana shida ndogo ndogo ya kuhusu maisha ya kwake ya kawaida, aseme tutamsaidia, lakini kusema full payment tumecheleweshwa na sisi.
Sikilize eti. Unaongea nini? Sasa ni umemaliza? Umemaliza kuongea? Umemaliza? Haya, mtu amechelewa kulipwa mshahara wake. Hapo hapo mnamwambia mko tayari kumpa hela ni kidogo kidogo. Hiyo hiyo kidogo kidogo mnayompa mnampa na riba. Wewe unategemea wanapewa riba hapa wafanyakazi, usiseme kwamba hawapewi.
Au nitaka nikutajie jina uje umfukuze kazi?
Alilipa riba.
Nikutajie jina uje umfukuze mfanyakazi?
Nitajie kalipwa na nani na aliyemlipa riba, nitajie ni nani?
Huyu muhindi wako yuko hapa Satesh, anawapa hela ndogo ndogo na anachukua riba.
Ama nitajie Satish yuko hapo.
Anachukua riba. Mimi ndio naongea na wana
No. Satish yuko hapo.
yupo yeye anaumwa.
Mpe simu.
Sasa shigwa. Sana anaumwa akasema amelala.
Mpe simu.
Mimi nakwambia sikiliza.
Na huyo mtu aliyekopeshwa nitajie jina lake ni nani?
Mimi nakwambia niliongea na wafanyakazi na hapa nipo kiwandani.
Wacha Gulamali. Sikiza Gulamali. Nitajie majina ya watu ambao wamekopeshwa kwa riba.
Uwafukuze kazi.
Nitajie majina ya watu ambao wamekopeshwa kwa riba.
Uwafukuze kazi, hao ni manyanyaso.
No.
Mwambieni huyo Satesh anachokifanya.
Sikia nikwambie Gulamali. Hata huku kwetu, subiri sasa, hata huku kwetu Tabora kuna watu wanafanya mchezo kama huo.
Mwambie huyo Satesh.
Hao ni watu binafsi. Sisi hatufanyi mchezo huo.
Ehe. Hiyo hiyo binafsi sasa, kama msiposhindwa kudhibiti,
Sio binafsi, sio kampuni. Nitajie mtu ambaye amepewa hela ameambiwa lipa riba.
usiposhindwa kudhibiti humo ndani. Mimi nimekuambia kwa wema, lakini ukisema ukishindwa kudhibiti watu wako wanafanya kazi humo ndani.
Hamna, ndio maana nakuambia hivi, tuongee ukweli.
Kwani Satesh ni kampuni gani?
Eh?
Satesh anafanya kazi kampuni gani?
Nikwambia hivi, kamwamshe sasa, pale kamwamshe.
Anafanya kazi kampuni gani Satesh? Eti Satesh anafanya kazi kampuni gani?
Nenda kamwamshe.
Si Manonga hapa hapa.
Unaongea na nani? Mpe simu niongee naye.
Naongea na wafanyakazi wako.
Huyo naongea naye ni nani?
Wafanyakazi.
Nipe niongee naye.
Mfanyakazi.
Eh.
Alafu iweje?
Si umesema analipa amekopeshwa kwa riba.
Wewe hauniamini, mimi naongea kwa niaba ya wafanyakazi, sio kila mfanyakazi.
Nipe huyo mfanyakazi alipa kwa riba nimjue ni nani?
Mimi nipo kwa niaba ya hao wafanyakazi.
Sio kweli. Nani huyo?
Sasa unaongea kwa paniki, unafikiri mimi niko nyumbani kwangu?
Hiyo ni kesi kubwa.
Mimi niko hapo ofisini kwako mzee.
Siwezi kubali kitu kama hicho, ni kesi kubwa. Mfanyakazi ambaye alipa hela amesema alipa riba, nipe niongee naye.
Mimi niko ofisini kwako.
Nipe niongee naye.
Ili iweje? Ili umfukuze kazi.
Na pia ndio ninaoandaa majina ya wafanyakazi. Hatutoi pesa za riba, wala meneja kama meneja hajawahi kutoa pesa mfukoni kwake au pesa ya kiwanda kwa ajili ya kuwapa wafanyakazi kwa riba. Ni kitu ambacho hakipo. Na mtu anapokuja akiwa na shida, ana mgonjwa, amefiwa, huwa kuna kanuni za kampuni zinafuatwa. Hakuna mtu anayepewa hela ya riba kwa pesa ya kiwanda hata siku moja, hakuna. Ya kuchelewesha malipo ni kwamba huwa tuna desturi ya kuandaa majina pindi inapofika mwisho wa mwezi. Tukishaandaa majina, huwa tuna mtindo wa kuyabandika ili kila mfanyakazi akague jina lake liko sahihi na siku alizofanya kazi. Baada ya hapo, kuna taratibu zingine ndo zinafuatwa kwa ajili ya kuandaa mishahara yao.
Kiwanda hichi cha pamba cha Manonga ni kiwanda kikongwe ambacho kilijengwa kuanzia mwaka 1958 na baadaye kilibinafsishwa na kikaifishwa kikawa cha serikali na baadaye kikabinafsishwa mwaka 1998 ambapo kampuni hii ya Rajan walichukua wakina Rajan pamoja na Givesabu. Kwa maana Rajan ana asilimia 80, Givesabu ana asilimia 20 kwa ajili ya kukirani hichi kiwanda. Lakini hapa katikati kiwanda kilisimama zaidi ya miaka 20 hakifanyi kazi. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya changamoto kubwa katika eneo hili, kwa sababu hichi kiwanda cha pamba cha Manonga ni kiwanda kikongwe na ni cha muda mrefu sana. Ni katika viwanda vichache vya zamani vya muda mrefu ikiwemo na hichi cha Manonga. Na ilikuwa ni sehemu mojawapo ya ahadi ambazo zilikuwa zikiahidiwa miaka hadi miaka kwamba kiwanda hichi kitafufuka, lakini pia kiwanda hichi kitaweza kufanya kazi na vijana wataweza kuajiriwa, kupata kazi na kulipwa mishahara. Lakini kuwepo kwa kiwanda hichi ni kichocheo cha uzalishaji wa zao la pamba katika maeneo yetu, na pamba imekuwa ikiendelea kuzalishwa siku hadi siku. Tulikuwa hapa katikati tani zilipungua za uzalishaji, lakini sasa tumeanza kukua kwa sababu mwaka jana tumezalisha pamba karibu tani 16,000 mpaka 17,000, na mwaka huu tumeenda zaidi ya tani 30,000, kwa maana ya zaidi ya kilo milioni 30 na ushe. Kwa hiyo unaweza kuona uzalishaji wa pamba umekuwa mkubwa sana, lakini kilimo chenyewe cha pamba kimekuwa kikubwa kwa sababu wananchi wamehamasika, tumewahamasisha wananchi wamehamasika, wamelima sana pamba. Na ulimaji wa pamba umebadilisha maisha ya wananchi walio wengi, kwa sababu fedha wanapouza wanaweza kusomesha watoto wao, lakini wanaweza kujenga nyumba bora, wanaweza kufanya maendeleo mbalimbali katika maeneo yao. Kwa hiyo mojawapo ambayo ni faida kubwa sana hasa uwepo wa pamba, lakini pia ile kauli ya Mheshimiwa Rais ya Tanzania ya viwanda imesaidia sana, kwa sababu imeleta mwamko mkubwa sana. Hata sisi wakati tukinadi enzi zile za kampeni tuliambiwa kiwanda cha pamba cha Manonga kitafanya kazi. Aidha Wa kuwashawishi wawekezaji waliokuwepo kukifufua kufanya kazi, ama wakishindwa waondoke, tuchukue wawekezaji wengine waweze kuendeleza hichi kiwanda, kwa sababu hichi kiwanda kiko hapa maeneo haya kwa ajili ya uzalishaji, si kwa ajili ya kwamba libaki kama magofu. Nashukuru Mungu, baada ya kelele ya muda wa miaka miwili nilikuwa nikifuatilia, na nakumbuka mara ya mwisho nilizungumza mbele ya rais pale tukiwa Tabora, na bahati nzuri Rajani alikuwepo Tabora, alitafuta appointment akaniomba tukakutana naye, akanipa mipango yake, nikaongea na waziri mkuu, tukaweka msukumo wa hichi kiwanda kije kianze kufanya kazi na baadaye Rajani tukamtengenezea njia smooth ya kuweza na ilikuwa kuna changamoto kubwa hata ya kuwepo kwa umeme hapa kwa hakuna. Kiwanda kilikuwa kinaendeshwa kupitia mashine generator. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwa ni umeme. Kwa hiyo tukaongea na waziri, nilikuwa na Rajani pamoja na watu wake, tukampeleka kwa waziri kuhakikisha kwamba wanapata umeme. Walichukua transformer ambayo ilikuwa Kilosa, ilikuwa imewashinda kuleta hapa, wakapata urahisi wa kuleta transformer, lakini transformer nyingine walichukua Shinyanga, na process pia kuleta ilikuwa ni shida. Kwa hiyo iliwarahisishia kupitia waziri kuruhusu kutoka Shinyanga kuleta hapa, lakini kutoka Morogoro kuleta hapa, na hatimaye wakawa na transformer ambayo imeweza kufanya kazi kwa muda wa mwaka jana, na mwaka huu wameweza kupata fedha ya kununua transformer yao wenyewe baada ya kuweza kufanya kazi na kuweza kupata. Kwa kweli, kwanza nawashukuru binafsi, namshukuru mwekezaji ambaye ni Rajani kwa kazi kubwa aliyoifanya ya kukubali na kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Tanzania ya viwanda, kwa maana alikuja kuwekeza na unaona mabadiliko ni makubwa sana. Amefanya repair kubwa sana, kitu ambacho si rahisi kwa mwekezaji ama mtu mwenye fedha zake kuja kuwekeza kwa haraka, hasa baada ya kuwa pressure ilikuwa kubwa, lakini amefanya na amesikiliza. Changamoto hazikosekani katika kazi, changamoto huwa zipo. Hizo changamoto, tuna shida ya maji hapa, kwa maana ya kurani kiwanda. Tupo kwenye utaratibu wa kuhakikisha kwamba maji yanapatikana. Tuna mpango muda mfupi na mirefu. Kwa maana sasa hivi tuliongea, nikawasaidia kupata maji kutoka katika serikali ya kijiji kuingiza, lakini plani yetu kubwa ni kupata maji ya uhakika ambayo yatatoka katika ziwa Victoria, na maji yale tunataka kuyavuta, aidha tuyatoe pale Morogoro kuyaleta hapa au kuyatoa Ziba kuja Chuma cha Nkola. Itakuwa ni rahisi na itasaidia kuondoa tatizo la maji katika hichi kiwanda baada ya maji kuwa ya uhakika ambapo yatakuwa imeshafika hapa kiwandani. Kwanza, uzalishaji wenyewe wa pamba ulikuwa mdogo kwa sababu pamba ilikuwa haipo katika bei, ilikuwa si nzuri ya pamba. Kwa hiyo pamba ikapungua, wakulima wakapungua kulima pamba. Lakini pia ukosekanaji kwa malighafi ambayo ndio pamba kuja kiwandani. Nyingine ni kosti ya kurani kiwanda. Kwa mfano, sasa walikuwa hawana umeme, walikuwa wanatumia majenereta. Generator inahitaji mafuta mengi. Kwa mwisho wa siku unatumia mafuta mengi, inakuwa gharama ni kubwa. Hela nyingi unatumia kwenye mafuta. Tofauti na sasa hivi baada ya kuwa tumewaconnect kwenye umeme. Kwa maana yake badala ya majenereta wanatumia umeme, wanalipa bili ya TANESCO ambayo ni is very, very cheap compared to mafuta ambayo walikuwa wakilipa kwa ajili ya kurani. Kwa hiyo cost kubwa ilikuwa ni kuendesha kupitia majenereta, lakini pia mali ghafi ilikuwa ni chache, lakini pia na soko lenyewe lilikuwa linayumba mara kwa mara. Lakini sasa hivi tunashukuru kwamba tumeconnect umeme, kwa hiyo profit wanapata ya kuweza kurani kiwanda na kupata faida. Lakini pia pamba yenyewe imekuwa, kwa sababu kiwanda hakiwezi kufanya kazi kama hakuna malighafi. Kwa hiyo wakulima wamelima pamba nyingi sana ambayo inaweza kusaidia kusukuma hapa kufanya kazi na viwanda vingine. Kiwanda hichi peke yake kilipaswa kipate kilo milioni 10 kwa mwaka kwa ajili ya kuweza kuendesha, lakini mpaka sasa hivi nafikiri wameweza kuendesha kwa tani kwa kilo milioni 3. Nafikiri bado hakijafikia ile level ambayo inatakiwa. Kingine kwamba tu ni management ya kiwanda, wanatakiwa wajipange vizuri kuhakikisha kwamba wanalipa mishahara wafanyakazi wao kwa wakati. Maanake hii ni moja ya changamoto kubwa ya watumishi. Mnaweza mkawa mnachelewesha, mnaweza mkabadilisha sana wafanyakazi na watumishi, lakini changamoto kubwa ni kulipa mishahara. Lipa mishahara, wafanyakazi wataendelea kuwepo. Usipolipa mishahara kwa wakati, tatizo hili hata ukimleta mzungu ukamleta hapa akafanya kazi, kama umlipi mshahara, tatizo litaendelea kuwepo. Lazima wafanyakazi walipe mishahara kwa wakati, kwa sababu na wao wana majukumu ambayo yanawategemea kama ambavyo wao wana kazi zao zinataka wapate malighafi waweze kufanya kazi. Kwa hiyo na hao wafanyakazi na wenyewe wanategemewa na familia zao. Lakini pia uwepo wa kiwanda hichi katika maeneo haya lazima ilete effect katika wananchi wanaoishi maeneo haya. Haiwezekani wafanyakazi wanaoishi hapa, wananchi wanaoishi hapa wakose ajira, alafu lete watu kutoka nje, alafu watu hapa wakose kazi. Hai jambo ambalo halitoingia akilini. Uwepo wa kiwanda hichi kijiografia peke yake Inawapa faida ya wananchi wa hapa, kwanza kuwa na kipaumbele cha kupata ajira, alafu kama kuna professionals watapata na wengine, lakini kwanza na wao wawe ni sehemu ya kuwa kipaumbele chao, wapate ajira waweze kuendesha maisha yao. Hata usalama wa kiwanda chenyewe italindwa kutokana na wenyeji waliopo hapa, wakiuridhika, wakiishi. Uwekezaji inategemea na stability ya eneo ambalo kiwanda kilipo ama sehemu ilipo. Kwa hiyo ndio maana hata unaweza kuona miradi mingine mikubwa inayofanyika kama umeme kupeleka vijijini. Tunasisitiza sana wahusika waweze kuchimba mashimo na waweze kulipwa pesa zao. Tunapopeleka bomba la mafuta kutoka Kampala kwenda Tanga, bomba linapopita, wanaochimba lile shimo ni wahusika wa maeneo yale. Lakini inaturahisishia hata walinzi wa lile bomba ni wananchi wa maeneo. Huwezi mlinzi wa lile bomba umlete kutoka Dar